Ah, what's up, daddy?
Ah, poa sana.
Ah, unafikiria fikiria nini?
Yes. Eh, kijana wangu, hebu kaa hapo chini nikwambie. Unajua hii ni mahindi.
Eh.
Hii ni mahindi tangu nikuja hapa ushago. Hii mahindi mimi ndio nilipanda kabisa. Sasa nilikuwa nadhani itamea kama niko hapo ushago na itoe mahindi niuze kama iko hapo ushago.
Mm.
Kama niko tu hapo bado ushago. Lakini sasa simu ndio inapigiwa nirudi Nairobi bwana kufanya kazi bwana, hiyo kampuni nilikuwa nafanyia bwana. Sasa inanisumbua.
Si ulikuwa unataka aje?
Simjua hata wewe pia unafaa uende shule kwa sababu ya transport ndio maana tujaenda.
Ah, wewe bado kijana mdogo bana.
Kwa hiyo mimi ni kijana mdogo sasa inahusiana aje na hiyo maneno kuwa kijana mdogo? Hmm?
Wewe bado ni kijana.
Wewe huoni mimi ndio babako bwana, unaniita kijana aje na wewe ndio kijana. Wewe ndio kijana.
Ah, twende kwa story.
Eh?
Alafu sasa ulikuwa unasemaje?
Ah, story. Story ni vile sasa hiyo unajua kazi bwana nimeitiwa. Alafu sasa sina fare. Nilikuwa napanga vitu, yani nimepanga vitu mingi, sipati form. Sipati form kabisa.
Oh.
Sasa nimejaribu hata kubomea watu nyumba. Si ulikuwa unaniona huko ushago kwa Mama Ndaro.
Mm.
Kwa Mama Ndaro pale nilikuwa na boma boma ile nyumba.
Mm.
Nilikuwa na boma tu ili tupate pesa. Na hiyo pesa nilitumia siku ya Christmas ikaisha. Nilikuwa nadhani itapata. Nilimeboma nyumba kubwa sana hata saa hii. Kuna mtu ameniambia nimlimie shamba. Na hiyo shamba ni eka 6. 6 acres. Na nataka kunipatia shilingi 3,000. Na nimejua kumaliza 6 acres saa hii itamaliza siku ngapi? Mimi ndio napiga hesabu. Yaani uma akili. Yaani kutafuta pesa transport ndio inasumbua tu. Ama wewe ulikuwa uko na form gani unataka kuniambia hiyo form ya hii? Eh?
Eh.
Wewe pia unakuwa kijana wa maform, kijana wa maform. Boy boy.
Eh.
Yes. Niambie sasa boy wangu.
Siuze ule bibi yako.
Ati?
Siuze ule bibi yako.
Niuze bibi yangu mimi, mama yako.
Ah. Ah, ex.
Eh? Yule sasa unataka niuze ex aje na ex alishaniacha. Sasa mama yako ndio kama nitauza. Niuze mama yako.
Bwana.
Hutaki kukua na mama, hutaki kukua na mama yako, upendi mama yako, si ndio?
Bwana mpenda.
Sasa mbona unaniambia niuze bibi yangu? Sasa alafu unaniambia ex. Ex atarudi nimuuze.
Tunamdanganya hivi na kalolipop.
Aha. Na mdanganya na kalolipop alafu chips kuku.
Chips kuku.
Sasa hiyo chips kuku nitatoa wapi na hiyo fare ndo natafuta? Pia wewe pigaga hesabu. Hiyo akili yako kwani inakuaga na akili gani wewe? Wewe unakuaga na akili gani? Ha? Pigaga hesabu.
Mm.
Piga hesabu sana.
Sawa.
Piga hesabu.
Eh.
Piga hesabu tena.
Tena.
Lakini wewe unakuwa boy boy. Boy boy, uniangushi.
Haha.
Sasa unaona ama niuze shamba.
Eh.
Hmm?
Eh.
Hmm? Unajua, ebu nimefikiria kuna kuwaga na ile simu ya kampuni ya Airtel. Nakuwaga nayo. Mamako si anakuwaga na ile simu?
Eh.
Si tunaweza danganya danganya mtu hapa mtaa tu. Ah, alafu yule
Mm.
Kadhoka mwenye anafanyaga kazi nini Ongeno.
Mm.
Unamjua?
Eh, si Ongeno, Ngeno.
Ngeno. Anafanyaga kazi Ngeno, si ndio? Anafanyaga kazi. Huyu si tunaweza mkoroga koroga na hiyo simu. Unajua nilikuwa nimeiba hiyo simu ya mamako. Niko nayo hapa.
Ah.
Eh, ndio hii hapa. Hii simu unaona? Hii simu ni ya Airtel. Na inakuwa ya kampuni. Inajulikana tu na kampuni. Hii simu ilikuwa mamako anafanya kazi kwa Airtel. Na Safaricom pia wamempatia kazi. Na sasa nikiiba hii niuze ni yani hata si hata nimeiba. Si nimechukua.
Mm.
Si ni mali yetu.
Mm.
Siko kwa nyumba yetu.
Eh.
Si, nimeiba ama sijaiba?
Hujaiba.
Sijaiba, si ndio? Nimechukua hii yani niende nitafute nayo fare. Turudi Nairobi.
Eh.
Ama unaonaje? Turudi Nairobi ama tusirudi?
Turudi alafu tuache tusome.
Uende usome ama usisome? Si usome. Tuuze mali ya kampuni, si ndio? Mali ya kwani tunaweza filisisha kampuni hii Airtel.
Kampu.
Yeah? Smartphone Networks.
Airtel. Airtel tunaweza hatuwezi filisisha hii kampuni. We can't filisisize. Si ndio? We can't filisisa?
Yes.
We can't filisisize. Sasa lakini sasa Kadhoka atabai na pesa ngapi hii simu? Hebu tuambie, hebu niambie bei niende niuze pesa ngapi hii simu?
Thao tatu hii.
Thao tatu hii simu. Tuuze thao tatu. By the way, inakaa thao tatu kwa sababu hata smartphone bana thao tatu. Unaona? Lakini Kadhoka sidhani kama atatoa thao tatu. Mjua wewe, mimi nitalipa thao moja kwa basi, mamako alipe thao moja, alafu wewe tukubebe. Tutabaki na thao. Thao moja tu 500 tukubaie nayo vitabu. Alafu 500 ingine tuanze nayo maisha ya kukula. Landlord atutali?
Tutali.
Gota tena. Gota tena. Ndio maana nilikuambia wewe ni mtu wa Arsenali. Arsenali timu ya nani? Ya ba?
Ya baba.
Ndio maana mimi ndio baba. Timu ya Arsenali tuliamua this time tunachukua sufuria na tuchukui kiko.
Kikombe.
Hatuchukui nini?
Kikombe.
Sufuria ndio tutaichukua kwa sababu ukiwa na sufuria uko na hata kama ni chai iko kwa sufuria yako yote. Kama ni unga
Kwa sufuria.
Unadanganya. Unga inakuwa kwa sufuria? Unga inakuwa wapi?
Sijui.
Wewe unakulaga unga kweli? Amka uende. Umeshafikiria? Umefikiria. Uende uoshe kikombe. Unapeleka wapi?
Mama.
Unapeleka simu kwa mamaje na tumeelewana bana. Toka hapo. Nisikie umeinua inua hiyo mdomo yako refu refu, umeambia mama yako ati nimechukua chukua simu hapo. Wewe. Toka hapa, enda.